Mheshimiwa, tunaanza kwenye maswali. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jonas Mbunda.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba swali langu namba 156 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua mahitaji ya vituo vya afya katika kata za kimkakati ikiwemo kata ya Utiri. Katika mwaka wa fedha 2024/25, serikali inakusudia kutenga bajeti kwa ajili ya kila jimbo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Hivyo serikali itaipa kipaumbele kata ya Utiri katika jimbo la Mbinga mjini. Asante.
Mheshimiwa Jonas.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza naomba nitoe shukrani kwa serikali kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kata ya Utiri. Swali la kwanza, serikali katika kipindi cha mwaka 2022-2023 ilitenga fedha na kujenga kituo cha afya Muyangayanga, ilitenga milioni 250. Nilikuwa nataka nijue ni lini sasa serikali itapeleka kiasi kilichobaki kwa ajili ya kukamilisha kituo hicho cha afya. Swali la pili, serikali ilitoa milioni 500 kujenga kituo cha afya Mbangamao. Kituo hicho kimejengwa na kimekamilika na naishukuru serikali kwa jitihada hizo. Nataka nijue sasa ni lini kituo hicho kitaanza kufanya kazi na kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jonas William Mbunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipokee pongezi zake kwa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kwa kweli ambayo imefanyika ujenzi wa vituo vya afya kikiwemo kituo hiki cha afya cha Muyangayanga. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tulianza na shilingi milioni 250 katika mwaka wa fedha 2022/23 na tutapeleka milioni 250 iliyobaki ili kuhakikisha kituo hicho kinakamilika. Kwa hiyo nikutoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba iko kwenye mpango na fedha inatafutwa mapema iwezekanavyo, fedha hiyo itapelekwa kukamilisha majengo yaliyobaki. Lakini pili, kuhusiana na kituo cha afya ambacho serikali ishapeleka milioni 500 na kimekamilika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi na nitumie nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbinga kuhakikisha anaanza kutoa huduma za awali, kwa maana huduma za OPD kwenye hiki kituo cha afya wakati tunasubiri vifaa tiba kwa ajili ya majengo ya upasuaji. Asante.